Baada ya Sergio Carranza kukaa kwa muda mrefu akiwa anapambana na kuteseka na gubu la Julieta, basi leo imebidi amwambie ukweli kwamba amechoka na anataka waachane. Jambo hilo lilimshtua sana Julieta kwa sababu hakuamini kama anaweza akaja kutamkiwa neno lile na Sergio Carranza. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Sasa leo tunaona tamthilia yetu ya Alicia inapoanza tunamuona Yuri akiwa yuko na Moses, na Moses alikuwa amemwambia maneno mazito sana, akamwambia ajifikirie anataka maisha ya Cholo yawe salama au anataka kumpotezea jela moja kwa moja, na aliondoka akawa amemwacha na maswali mazito sana. Yuri aliendelea kujifikiria, alikuwa anawaza sana, maana Moses alimwambia kama anataka basi Cholo awe salama anatakiwa kuhakikisha kwamba anaolewa na yeye, yani ule mchakato wa ndoa kati ya Moses pamoja na Yuri uendelee kama ilivyokuwa awali. Tunaona kwa Sergio Carranza leo bado still yuko kwa mke wake au mchepuko wake wa zamani ambaye alipata mtoto ambaye anaitwa Lucas, na alipokuwa akiongea naye kuhusiana na ile document aliyokuwa amempelekea kwamba alimwambia aisaini ili aonekane kwamba hakuwahi kukutana kimwili na Sergio Carranza, basi bahati hapo hapo na Lucas na yeye anafika. Baada ya kufika, tunaona anasema jambo hilo haliwezi likawezekana kwa sababu yeye ana haki, lakini pia mama yake Lucas na yeye alisema kwamba mtoto wake ana haki, kwa hiyo hawezi akaiondoa haki yake kwa kusema kwamba yule sio mtoto wake. Tunaona baada ya Alicia kukuta Gonzalo akiwa yuko pamoja na Fedora wakiwa wamekumbatiana na kuonyesha kabisa walikuwa wako katika penzi zito, basi anaamua kuondoka moja kwa moja kwa Fedora na kuamua kwenda kuishi guest. Jambo hilo limekuwa ni jipya kwa sababu limemshtukiza sana Alicia na likampelekea akaamua kuondoka moja kwa moja, basi imekuwa ni jambo jipya tena. Kwa upande wa Sergio pamoja na mama yake Lucas, tunaona baada ya kukataa kwa muda mrefu anaamua azichane kabisa zile document. Sasa katika familia hii ya Sergio Carranza tunaona Julieta baada ya kukaa aliziona picha za Alicia, alisema amechoka kuona mabaki ya picha za Alicia. Kwa hiyo alikuwa amemwagiza yule dada wa kazi aende akazichome moto, lakini kabla hajatoka alikutana na Sergio na Sergio alimwambia hataki kwenda kuchoma chochote ambacho kiko ndani hapo. Na tunaona baada ya hapo aligombana kidogo na Julieta na ikafikia Sergio akamwambia kwamba Julieta kama alitaka mwanaume ambaye alikuwa hana familia au kama anataka kuchoma kumbukumbu za zamani basi amtafute kijana wa miaka 20 ambaye bado hakuwahi kuwa na familia, lakini kwa yeye amesema hataki kuona mambo hayo yakiendelea kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba, yeye ndo mwenye maamuzi. Leo tunaona ameamua kuwa mwanaume, ameamua kukaza kidogo ili Julieta apate adabu. Kwa upande wa Miranda tunaona anapata wazo la kufungua kesi baada ya kuwa picha zake zile zilisambaa ambazo zilikuwa ni picha mbaya, basi leo anaamua kuwaza kama mtu mzima na kusema kwamba atakwenda kufungua kesi ya kimtandao. Yani baada ya kufungua kesi ile basi anataka apate haki yake. Sasa upande wa huku kwa Cholo bado mambo yanaendelea kuwa sio mambo, kwa sababu pamoja na kwamba yuko gerezani basi bado still kuna watu walikuwa wanaagizwa kwa ajili ya kuhakikisha wanamtoa uhai, na tunaona yule ambaye alikuwa ni muuaji halisi wa kaka yake na Martin basi leo anapata wazo na kusema kwamba kuna kijana wake mmoja ambaye atamtuma aende gerezani ili aende akamuue kabisa Cholo. Na baada ya hapo aliwasiliana na mkuu wa kituo na kumshirikisha jambo hilo kwa sababu alikuwa yeye anashirikiana na mkuu wa kituo. Tunaona kwa upande wa Sergio leo ilikuwa ni kipindi cha Julieta, lakini ilibidi aende yeye akaongee kwa sababu aliona kabisa mtu ambaye anakuja kumpita au anakuja kuwa juu yake alikuwa ni Julieta. Kwa hiyo ilibidi yeye aende akaingilie kipindi, na baada ya hapo tunaona Julieta alikasirika sana, lakini hakukuwa na namna zaidi ya kukubali kwa sababu ukizingatia channel ilikuwa ni ya Sergio Carranza, basi ilibidi akubaliane na hali ambayo ilikuwa imetokea. Tunaona Sergio anapata taarifa kwamba mke wake wa zamani au mtalaka wake Alicia ameondoka kwa Fedora na sasa anaishi guest. Jambo hilo lilimuumiza sana kwamba mke wake leo anaishi guest na alikuwa anaishi maisha mazuri kabisa, na yeye ukizingatia ameshachoka kuishi na Julieta, ilimpelekea aliumia sana na kuanza kuwaza mengi kwa sababu alikuwa bado anampenda Alicia.
Na tunaona baada ya kurudi nyumbani, basi walikutana Sergio pamoja na Julieta, na Julieta alikuwa bado anaendelea kuwa na msimamo wake ule ule na misimamo yake hiyo ya ajabu ajabu ambayo alikuwa akiamua kuongea chochote anaongea. Sasa leo tunaona Sergio amekuja na uamuzi mwingine. Alimwambia kama yeye amechoka kukaa nyumba ile aondoke, na akasema ambacho anatakiwa kuwaza hapo, wanatakiwa kuachana, yani kila kitu wasahau, waanze maisha upya, kila mtu afuate maisha yake. Hayo ndio ambayo yametokea katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Alicia siku ya leo.